Warahmatullahi wabarakatuh. Wa idha sakhawta balagta bil judi mada wa fa'alta ma la taf'al al anwa'u wa idha 'afawta faqadiran wa muqaddaran la yastahin bi'afwika al juhala'u wa idha rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya huma ar-ruhama'u wa idha banayta fa khayru zawjin 'ishratan wa idha ibtanayta fadunaka al-aba'u wulida al-huda fal-kainatu diya'u wa famu zamani tabassum wa thana'u. Nimeamrishwa kusimama na mashehe zangu na ustazi wangu, lakini kihakika kuna wanaostahili kuzungumza zaidi yangu. Sijajua siri ya kusimamishwa isipokuwa ni tabarruk na kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Hakuna kilichotukusanya hapa isipokuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mahaba ni sunna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika umma wake huu, na hakuna mafanani waliopigwa mfano wa mahaba kama Waarabu. Imefikia hadi wakayapanga mahaba yakafikia daraja 34. Kutokana na muda tutosheke, ile ya mwisho ni mahaba yanaitwa adh-dhalal. Mahaba haya yule anayekuangalia na kuona kama umepotea, ilhali wewe uko sawa. Na kabla mahaba ya dhalali, nyuma yake kuna mahaba ya sakina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusahilishia njia za mahaba, akajalia mahaba haya yakawa ni kwa wanawake ama kupata mke mwema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia Nabiullahi Adam ish anta wa zawjuka fil janna, alimwambia uskun anta wa zawjuka fil janna. Bimaana ukipata mke aliyemwema unapata mahaba yenye sakina. Ndio pale na Hawa anamwambia Adam kachume, yeye haoni wala hasikii. Kwa sababu gani? Ni mahaba ya sakina. Baada ya haya ndio kuna mahaba ya dhalali. Adhalali kama tulivyosema ni mahaba ambaye atakayekuangalia na kuona kama umepotea ilhali wewe uko sawa. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameelezea katika Al-Qur'anul Karim. Ndugu zake Yusuf pale aliposema idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Yule ni mtume bana, hakotei. Adhalali inayokusudiwa hapa ni mahaba. Na pia vile vile wanawake wa Misri walipokuwa wakimzungumzia Zulaikha walisema qala niswatun fil madina imra'atul azizi turawidu fataha qad shahafaha hubba inna lanaraha la fi dhalalin mubin. Zulaikha ama Maliku Misri alikuwa akimpenda Nabiullah Yusuf, kwa hiyo alikuwa hasikii wala haoni. Pia Nabiullah Yaqub alikuwa akimpenda Yusuf na Binyamin, mahaba yale alikuwa haambiwi wala hasikii. Mahaba haya ndo masahaba radhiallahu anhum walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo pale ukiangalia wakai, ukimwangalia Sayyidina Bilal, Ammar ibn Yasir, Suhaib ar-Rum. Suhaib ar-Rum amekulia Makka akiwa ni maskini, amefanya biashara mpaka akawa ni tajiri katika matajiri wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafika wakati anaenda Madina, Suhaib ibn Rum anachagulishwa baina ya kwenda Madina na kubaki na mali zake, yeye anachagua kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba haya ndo ya dhalal, ndo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongoza katika mahaba kama haya. Ndo pale mushrikina ama kufaru Makka walipokuwa wakimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa jua kali anapanda milimani kule akienda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukionyesha sehemu kama zile huwezi ukarudia mara mbili kupanda, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haoni uzito kutokana na mahaba aliyokuwa yako mafungamano yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vile vile sisi tunatakiwa tujipambe na mahaba haya mpaka uonekane umepotea. Wewe ukiambiwa kuna maulidi Shela, nenda kwa mguu. Ukiambiwa hata kuna maulidi Matondoni, nenda kwa mguu, kwa sababu hata wakikuona umepotea waambie naam, naam, inna la fi dhalalina alqadim. Ndio maana pale mahaba haya, nguo ya Yusufu ilipofika kwa Nabiullah Yaqub akasema, walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Walisemaje wale wanawe? Qalu tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, kwamba wewe uko katika mapenzi yako yale yale ya mwanzo. Kwa hiyo sisi tuangalie namna gani tutampenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusichanganywe na shubuhati zinazoletwa tukapenda vitu ambazo sio sahihi. Ni wangapi wanapenda vitu ambazo si vina taalluq na dini? Tukitoa mfano, mathalan tunamjua Majnun Laila, anaonekana mara moja anabusu ukuta, anaambia ya Sheikh, vipi wewe mbona unabusu ukuta? Anaambia wa mahubbu diyari shaghafna qalbi walakinna alhubba man sakana diyara, kwamba mapenzi haya sio kwamba nabusu ule ukuta, nabusu yule aliyekuwa akiketi ndani. Sasa sisi jiulize, mapenzi yetu ni kwa ajili ya Salma na Laila ama ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, tufanye sunani zake, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sijasimama isipokuwa ni kwa amri za walimu zangu. Allah ahifadhi na atupe elimu zao inshallah. Assalamu alaykum.